Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, karibu kwenye Jembe Sport. Ni sehemu pekee ambayo tunakupa habari za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na kubwa zaidi ni kuhusiana na taarifa ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hususa kwenye soka letu. Leo Jembe Sport tulipata nafasi ya kupiga stori na shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club. Hapa namzungumzia Aggy Misi Simba akizungumza ziara ya Simba Sports Club ilipoanzia kule kanda ya Ziwa, ambapo walifanikiwa kucheza michezo mitatu dhidi ya Geita Gold, wakacheza dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia dhidi ya KMC. Lakini akazungumza zaidi kuhusiana na fitina na figisu ambazo wamekuwa wakifanyiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Alizungumza katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar ambao ulizalisha majeruhi kwa mchezaji wao Moses Phiri ambaye alipata majeruhi na yuko nje kwa sababu tu aliumizwa na mchezaji wa Kagera Sugar Abdulaziz Makame maarufu kama Boy. Aggy alizungumza mengi kuhusiana na hiko ambacho alifanyiwa huko kanda ya Ziwa, lakini pia ameenda mbali zaidi na kusema kwamba wachezaji wa timu pinzani wamekuwa wakikamia ama wakiwakamia wachezaji wa Simba tofauti na vilabu vingine. Wengi Aggy anaamini kwamba timu nyingi zinazokuja kucheza na Simba zinakuja kukamia ili kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu, lakini pia wanawafanyia Simba vitendo sio vizuri, kitu ambacho Aggy amekuwa akikilani kwa muda mrefu sana kutoka kwa timu nyingine. Lakini pia Aggy amezungumza issue ama hali ilivyo kuhusiana na Inonga Baka ambaye alipata majeruhi katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison uliochezwa jana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Aggy amezungumza hayo baada ya kuona hali imekuwa tofauti katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison, akidai kwamba huenda Tanzania Prison wamekuwa nao katika ule mkumbo wa kuja kuwakamia Simba pindi wanapokuwa wakicheza nao katika michezo ya ligi kuu. Lakini pia amewashukuru wachezaji wake baada ya kuonyesha nidhamu ama kipigo kikubwa mbele ya Tanzania Prison wakiwafunga goli 7 na kuingia kwenye historia kuwa timu ya kwanza kuifunga Tanzania Prison goli 7-1 katika mchezo wa ligi kuu mzunguko huu wa pili. Lakini Aggy amesema hali ya Inonga Baka kwa sasa inaendelea vizuri, lakini pia amelaani vikali aina ya wachezaji design zile kuja kufanya madhambi kwa wachezaji wa Simba. Aggy ameenda mbali zaidi, anasema kwamba kwa nini timu zinazokuja kucheza na Simba ndizo ambazo zinaidiwa hela tofauti na timu ambazo zinaenda kucheza na Young Africans, tofauti zile zinazoenda kucheza na Young Africans. Lakini Aggy pia amezungumza kuhusiana na waamuzi kuwabeba Yanga. Amesema kwamba sasa hivi waamuzi wengi wamekuwa wakibeba Yanga kama sehemu ya Yanga kupata alama tatu kwenye kila mchezo. Lakini pia ametolea mfano kwamba waamuzi wengi waliofungiwa kwenye michezo ya ligi kuu ni waamuzi ambao wamechezesha mechi za Yanga. Anasema kwamba Yanga wamekuwa wakinunua mechi, wamekuwa wakiwaonga waamuzi, wamekuwa wakiwaonga magolikipa. Lakini pia ametolea mfano mchezo wa Yanga dhidi ya Kagera Sugar, akisema kwamba golikipa Isaac wa Mtibwa Sugar amefanya makosa kwa kosa la kufungisha wenzie. Anasema kwamba kama kipa angekuwa ni hodari na yuko makini sana, ile faulo ya Aziz Ki isingeweza kuwa goli. Lakini pia amesema kwamba waamuzi wamekuwa wakiwabeba Yanga mara nyingi pindi tu Yanga wanapokuwa katika michezo yao ya ligi kuu. Lakini pia Yanga wamekuwa wakipata faida sana kutoka kwa waamuzi tofauti na Simba. Lakini pia amesisitiza kwamba waamuzi wanatakiwa kuchezesha mchezo kwa haki na kutenda haki na sio tu kuchezesha mchezo kwa mapenzi ama kwa kupewa hongo ama rushwa. Aggy amesema hayo kwa uchungu zaidi baada ya kuona kwamba Yanga wamekuwa wakipata faida ya waamuzi tofauti na Simba. Lakini pia amesema kwamba Yanga wamekuwa wakipewa penati za uzushi tofauti na Simba. Lakini pia Aggy amezungumza mbio za ufungaji bora, amemzungumza Moses Phiri, amesema kwamba ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa ni hatari kwenye kikosi chao, lakini majeruhi amesababisha Moses Phiri kutokuweza kufikia idadi kubwa ya magoli ambayo yanaongozwa na mfungaji bora Fiston Kalala Mayele. Aggy amezungumza hayo na mengine mengi kuhusiana na John Raphael Bocco, mchezaji ambaye amefunga hat-trick mbili kwenye kikosi cha Simba, lakini pia ndiye mchezaji anaongoza kufunga hat-trick nyingi kwenye msimu huu wa ligi kuu mpaka sasa hapa tulipo, huku Mayele akiwa amefunga hat-trick moja tu kwenye mchezo wa ligi kuu.
Aggy amezungumza kwamba huenda kiatu cha ufungaji bora kikarejea Simba Sports Club kutokana na ubora wa wachezaji wake kuanza kurudi kama ilivyokuwa zamani. Uwezo wa wachezaji wake kurudi kama ilivyokuwa zamani. Aggy amezungumza mengi, lakini pia amehusisha ishu ya Saido Ntibazonkiza na amemwomba msamaha Saido kwa kosa la kusema Saido kuwa ni mchezaji mzee, kusema Saido hafai kucheza Simba. Aggy anasema yeye ni mtu wa kwanza kumkataa Saido wakati anasajiliwa kuja Simba, akiamini kwamba Saido ni mzee, lakini pia nidhamu yake ilikuwa ikimpa hofu, kumtisha kuona kama hawezi kuchezea Simba kutokana na utovu wa nidhamu. Lakini kile kitendo alichokionyesha jana Saido Ntibazonkiza kimepelekea kwa Aggy kuamini uwezo wa Saido kwamba anaweza kuisaidia Simba na kuifikisha sehemu za mbali zaidi, tofauti na mawazo yake ambayo alikuwa akifikiria hapo mwanzo. Aggy amesema kwamba Saido ni mmoja wa wachezaji bora sana kwenye ligi yetu na wachezaji wenye uwezo mkubwa sana, lakini nilimfanyia dhihaka na dhihaki kutokana na kuhisi ni mtovu wa nidhamu, lakini pia niliona babu hawezi kuja kuisaidia Simba. Lakini kwa sasa nafunga mdomo wangu na kusema kwamba Saido ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni bora na ni hatari kwenye hii ligi. Hakika tumelamba dume. Ni maneno aliyozungumza Aggy wakati nafanya naye mahojiano. Aggy lakini pia ameongea kuhusiana na wachezaji wa Simba kuhusishwa na vitendo vya kishirikina kwa maana ya kurogana. Aggy amesema kwamba kama kuna hizo taarifa na kuna hizo story kuhusiana na wachezaji wao wa Simba kurogana, analaani vikali kuhusiana na tukio hilo, lakini pia amesisitiza kwamba uongozi utoe taarifa haraka kuhusiana na tukio hilo ambalo linamhusisha Israel Patrick Mwenda pamoja na Shomari Kapombe. Lakini Aggy amerespect uwezo wa wachezaji wote wawili, Israel Mwenda na Shomari Kapombe, akisema kwamba Shomari Kapombe ni mchezaji mkubwa na mchezaji legend na amekuwa akiaminiwa kwenye kikosi cha Simba, lakini pia Israel Mwenda ni mchezaji chipukizi ambaye anakuja vizuri, lakini pia uongozi wa Simba na technical bench inamwamini. Kwa nini sasa waanze kurogana ama waanze kufanyana vitendo sio vizuri? Wanachotaka wote ni wachezaji wa Simba na kila mmoja afanye jukumu lake na kila mmoja atimize matakwa yake vile ambavyo mwalimu anampa kazi. Wao kama mashabiki na wauma sana wakisikia hizo taarifa kwenye mitandao ya kijamii, klabu yao ikihusishwa na wachezaji wao kufanyana vitendo vya kishirikina. Aggy ameenda mbali zaidi kwa kusema kwamba uongozi utoe taarifa kamili kuhusiana na tukio hilo kama ni kweli ama sio kweli, lakini kama ni kweli uongozi pia utoe tamko rasmi, lakini sichukulie poa kiasi cha kwamba timu yao wanaona kama inachafuliwa baada ya kuhusishwa na vitendo hivyo vya kishirikina. Lakini Aggy amempongeza Faisal kwa uamuzi wake wa kuchukua wa kuondoka Yanga na kwenda kutafuta changamoto nyingine. Faisal leo alionekana kwenye ndege akiwa anaenda nchini Arabuni kucheza soka la kulipwa, huku watu wengi wakiwa wanahoji ni timu gani ambayo Faisal anaenda kucheza, ambao watu wengi mwanzo walihusishwa, walisikia story kwamba Faisal anahusishwa na kujiunga na Azam FC, lakini Azam hawakuzungumza chochote kuhusiana na Faisal. Lakini ghafla tumeona Faisal akiwa ndani ya ndege akienda Arabuni kucheza soka la kulipwa. Maswali, je, Faisal amepata timu Arabuni au ndio ile danganya toto, ama Faisal anaenda na atarudi kama kawaida kujiunga na Azam ambao amekuwa akihusishwa nao mara kadha wa kadha. Faisal ambaye ni mmoja wa wachezaji walikuwa wakiunda kikosi cha timu ya taifa, lakini na kikosi cha Young Africans unaweza kusema ni bora, ni mmoja wa wachezaji bora kweli kweli, lakini Aggy imemuuma zaidi kusikia Faisal analipwa kiasi cha shilingi milioni 4 za Kitanzania. Aggy amesema Faisal uwezo wake ni mkubwa na anahitaji kulipwa pesa nyingi sana kama ambazo wanazolipwa hao wageni ambao wengi wamezidiwa uwezo, na Faisal anahisi kama Faisal ni mmoja kati ya wachezaji bora kwenye kikosi cha Yanga. Lakini pia amewalani uongozi wa Yanga kwa kuongopea mashabiki zao kuto kusema ukweli kuhusiana na sakata la Faisal. Aggy anaamini kwamba Faisal ana haki, lakini viongozi wa Yanga wanaleta ujanja ujanja kwenye kuliweka sawa hili swala la Faisal. Mpaka amefika hatua Faisal ameamua kugoma, basi uongozi wa Yanga utakuwa una shida. Aggy amehusisha uongozi wa Yanga kutokana na matukio mengi ambayo yalikuwa yakifanyika nyuma kuhusiana na Shishimbi. Yanga waliambiwa wamesajiliwa Shishimbi, kuhusiana na kesi ya Morrison na vitu vingine kadha wa kadha, kitu ambacho Aggy anaamini uongozi wa Yanga ni uongozi mchanga kwenye soka, lakini pia ni uongozi ambao wanatakiwa kujifunza vitu vingi sana kwenye soka kuliko kuleta ujuaji, na wanatakiwa kuzungumza ukweli tu pale tukio linapotokea kuhusiana na klabu yao, huku Yanga wao wakiendelea kung'ang'ania kwamba Faisal ni mchezaji wao na mchezaji ambaye wana haki nayo, kwa hiyo bado wana mkataba naye mpaka 2024. Mimi naitwa Ali, niseme asante kwa timu yako, tukutane wakati mwingine.